Lakini hawa wanaoambiwa wenyewe wanajali dini, mwisho wa siku hawajali dini, wanajali maisha yao yalivyo. Kwa sababu kama Harmonize alishaambiwa sana na sana na sana kwamba dini haitaki hivyo, wewe umetoka katika mishipa ya Kiislamu na mwenyewe unasema babako ni shehe tena imamu, lakini mbona basi umepitiliza kupita kiasi hayo unayoyafanya. Yaani imefika mahala kama vile mtoto asiyetoka katika mifupa ya walimu wa madrasa. Sasa umepitiliza, nini kinakuhadaa?
Kwamba madrasa tulimuona msanii Harmonize amerudiana na Kajala. Inasemekana kwamba tayari mambo yameshakuwa sawa. Harmonize ni Muislamu, ni msanii ambaye kuna baadhi ya mambo anatakiwa kupata ushauri kutoka kwako, lakini pia watu wengi walikuwa wanasema kwamba Harmonize anatakiwa aoe. Harmonize kwa sasa anatakiwa awe na mtu wake ambaye anafata maadili, yupo na dini. Unalizungumziaje kapu hii ambayo walishaachana wakarudiana wakaachana tena wakarudiana, this time tena mara kama ya tatu wanarudiana tu, unazungumziaje hili?
Si ndo maisha yao yalivyo. Yaani unajua dini tunazungumza kwa watu wenye dini.
Oh.
Yaani dini inaonyeka kwa mtu ambaye anataka dini ndo anaonyeka. Sasa mtu asiyetaka dini haonyeki. Kwa hiyo maisha ya wasanii waliojichagulia ndio maisha yao yale. Kwa hiyo kuachana, kurudiana, kupigana, kutukanana ndio staili ya maisha yao yalivyo. Kwa hiyo mtu kama yule sasa hawezi kuonyeka kwa sababu kile anachokifanya anajua kabisa kwamba mi Mungu hataki lakini nafanya. Hakuna kitu kibaya sana kama kuona kwamba hiki Mungu hataki lakini mi nafanya. Na unafanya kwa hadharani bila kumuogopa yoyote. Kile ni kitu kibaya. Unajua ukifanya dhambi kwa kuogopa watu, ipo siku utamuogopa Mwenyezi Mungu. Yaani ukifanya dhambi kwa kuwaogopa watu, ipo siku akili itakujia, mimi naogopa binadamu wakati Mungu ananiona. Basi itafika mara na wewe utaacha hiyo dhambi kwa kumuogopa Mungu.
Ni kosa kurudiana na mpenzi wako?
Sasa wanarudiana kwani wameoana? Mimi nizungumzie ndoa. Yaani ikiwa kama mtu kamwacha eda haijamalizika, kumrejea sio kosa. Lakini hao waliacha kufanya zinaa wanarudia tena kwa ajili ya kufanya zinaa, hiyo dhambi kubwa sana. Kwa hiyo mimi siwezi kuzungumzia kwamba kafanya vizuri kumrudia mtu kwenye zinaa. Angekuwa kamuoa eda haijamalizika karejea, ningesema huyu kafanya vizuri sana kumrejea mkewe, labda wamekaa chini wameamaliza matatizo yao. Lakini mazali kwamba waliachana kwa sababu ya zinaa na wamerudiana kwa sababu ya zinaa, basi wanaendelea na uchafu wao kabisa kabisa. Na Mungu anasema wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, msikurubie zina, hakika huo ni uchafu na njia mbaya. Sasa wao wameikurubia na wanaenda kuifanya hiyo zinaa. Kwa hiyo ndio maisha yao ambayo wamejiwekea hao wasanii. Kwa hiyo hatuwezi kuwaambia chochote isipokuwa tutawaambia kwamba wanachokifanya sio sawa, dini inakataza. Lakini hao wanaowaambia wenyewe wanajali dini, mwisho wa siku hawajali dini, wanajali maisha yao yalivyo. Kwa sababu kama Harmonize alishaambiwa sana na sana na sana kwamba dini haitaki hivyo, wewe umetoka katika mishipa ya Kiislamu na mwenyewe unasema babako ni shehe tena imamu, lakini mbona basi umepitiliza kupita kiasi hayo unayoyafanya. Yaani imefika mahala kama vile mtoto asiyetoka katika mifupa ya walimu wa madrasa. Sasa umepitiliza, nini kinakuhadaa?
Kwamba madrasa je,
Sasa kinachomwadaa ni kile ambacho ule umaarufu na ustaa, hakutegemea kwamba atafikia kwenye umaarufu na ustaa ule. Sababu kama walivyomsikia mwenyewe lengo lake kuja Dar es Salaam kucheza boli, lakini kidogo ndo kakutana na Simba akamtoa, japo kulikuwa na watu wamepinga katika ile sijui nini wanaita ile bibi nini sijui BSS sijui ile alikuwa anaimba pale akaonekana juu kuimba, lakini baadaye akakutana na Simba akatoka. Kwa hiyo hakutarajia ule umaarufu anaouhitaji kama vile, kwa sababu umaarufu wa kwenye mziki ni mbaya sana kuliko wachezaji mpira. Unajua wachezaji mpira huwezi kufikia vituko vituko kama vile, kwanza havijulikani sana.
Wachezaji mpira
Hawezi kufikia vituko, hata kama mtu anavifanya vituko vyake nani atamwangalia sana? Kwa sababu kuna vituko ukivifanya katika timu hutakiwi kuvifanya, kulewa, kufanya, lakini kwenye mziki ndio starehe zao hizo wanazofanya, kulewa, umalaya, ushenzi, nini. Kwa hiyo kama wamerudiana, wamerudiana tu katika ushenzi, hawajarudiana katika njia iliyo sawa. Ili warudiane katika njia iliyo sawa, labda tuliona kwamba hao wanafunga ndoa, wanafata sheria za Kiislamu, barua zinaenda, posa inaenda, mahali inatolewa, ndoa inafungwa, tukisema tuna haja ya kuwarekebisha. Lakini Harmonize kashaambiwa sana kwamba unachokifanya, na naamini anajua anachokifanya, sio kwamba hajui, anajua mimi ninachokifanya ni dhambi na Mungu, lakini Unamuona Mungu kama bwege tu, we Mungu mimi uniambii chochote, zinaa nafanya, uchafu nafanya, lakini riski nitaendelea kupata. Mungu msamehe.
Sawa. Kwa ushauri wako ukikutana na Harmonize kwa sasa hivi, kwa sababu bado ni mtoto wenu, mnaweza mkamwambia, mkamkanya akarekebishika, mtamshauri afanye nini kuhusiana na mapenzi?
Aache kudanganyika na dunia bwana.
Eh?
Waache kudanganyika na dunia. Yaani unavyoiona dunia wanahisi kama wameiweka kiganjani, wanafanya kile wanachokitaka. Yaani kwa sababu Mungu tuwashushie adhabu kwa sasa. La, kama Mungu angekuwa anashusha adhabu kwa sasa, si sote tungenyoka. Lakini Mungu kwa sababu ashushi adhabu, unafanya kile ambacho utajisikia Mungu riziki anakupa. Na yote ni dua ya mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad. Mtume alimwambia Mungu, usiuadhibu umma wangu mpaka siku ya Kiyama. Kwa kitendo hiko cha kutouadhibu umma mpaka siku ya Kiyama, ndio kila mtu leo duniani anafanya anavyotaka. Lakini wenzetu waliopita walikuwa wanapigwa hapo hapo gharika, wanadondoka chini wanakufa, kama unakumbuka. Lakini sisi hapa tumestirika kwa dua ya Bwana Mtume, ndio maana kila mtu anafanya maovu anayotaka. Mungu kwa kuelekea malaika wawili wa kuandika kheri na mabaya yako, alafu siku ya Kiyama utakutanishwa na Mwenyezi Mungu. Lakini siku ya Kiyama, yauma yandhuru almar'u ma qaddamat yada, mwanadamu utaangalia ambayo umeyakutana nao ulioyatanguliza yanaandikwa. Wa yaqulu alkafiru ya laitani kuntu turaba, na atasema yule ambaye kapingana na Mungu katika dunia, Mungu natamani ungeniumba mnyama leo nikageuzwa kuwa mchanga. Watu watatamani siku ya Kiyama bora duniani wangeumbwa wanyama. Wale wanyama unaona hawana akili, baba anamuingilia dada, dada anaingiliwa na kaka, ambao tunawaita hawana akili. Mnaweza kuwa mko msibani mnalia, wanyama wakasogea mbele wakafanya mapenzi bila kujali chochote. Na tusibaya katika dunia kumwambia mwenzio akili zako kama mnyama. Lakini kuna watu kwa matendo mabaya wanayoyafanya siku ya Kiyama watamwomba Mungu, bora duniani ungetumba sisi kuwa wanyama. Kwa sababu moto umewakaribia na hawana uhakika wa kwenda peponi, ishawathibitikia kwamba wao ni watu wa motoni. Kwa hiyo kuna kazi kubwa sasa. Sasa wakina Harmonize wanajidanganya sana kwa zile pesa, wanajidanganya kwa umaarufu, wanajidanganya kwa magari yao. Nini hata uwaambie nini, wanakuona we maskini tu, omba omba, una lolote, hela unawaonea gere, unafanyaje? Lakini sometime unawakumbusha kwamba tunapokwenda sio mahala salama, tunakwenda mahala pagumu, tutakwenda katika mwana wa ndani. Nini cha kufanya? Turudi kwa Mwenyezi Mungu kwa pamoja. Nafasi bado anayo, hawajachelewa. Kina Sumali walikuwepo wameacha mziki, wamerudi kumtumikia Mungu. Kwa nini? Wanaona safari ipo, siku yoyote tunaondoka, leo tunamzika huyu, kesho huyu, kesho kutwa huyu, kesho kutwa wewe, kesho kutwa mimi. Lakini cha msingi cha kufanya nini? Kumrejea Mwenyezi Mungu. Bado hawajachelewa. Aachane nayo mambo kina Kajala, sijui kina Kojolo, kina nani, kupotezeana muda, tuarudi katika misingi ya dini. Mungu atawasamehe tu.
Sawa, sasa asilimia kubwa ndoa kwa upande wa wasanii imekuwa kama changamoto. Unahisi tatizo ndo ile ile umaarufu au kuna lingine kwamba hata dini hawataki kusikiliza?
Yaani ni shida pale wanapokuja kuoa wenyewe wanatafutana sio kwa sababu ya dini, wanatafutana kwa sababu ya maslahi walioyatengeneza. Max, kuna mtu anaoa kwa sababu anajua dini, ukioa ni nusu ya dini unafikisha. Huyu ana hamu ya kuoa akitegemea dini kwamba Mungu amlipe kutokana na kile anachokifanya. Lakini kuna mtu anaoa tu kwa sababu tu ya umaarufu, azidishe umaarufu wake. Kwa vitu viwili tofauti. Hao wanaoana kwa ajili ya dini unakuta wanaendelea vizuri tu, wala mna wasiwasi. Lakini yule anaoa kwa ajili ya umaarufu na ustaa, kwamba kamtafuta star fulani kamuoa, magazeti yanaandikwa wao, ma TV wanaandikwa wao, maredio yanayosema wao, social media zote zinawasema wao. Sasa anataka ule umaarufu. Sasa hii ndoa haiwezi kuendelea kwa sababu hii ni ndoa imekuwa show, sio ndoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ni ndoa kwa ajili ya kuwaonyesha watu si kina nani na kuzidisha contact zao. Kwa hiyo sasa hilo ni tatizo kubwa sana tulilonalo kwa sasa. Watu hawaoi kwa sababu Mungu kasema au kufikisha nusu ya dini. Watu wanaoa kwa sababu ya umaarufu ule kwamba leo kaoa kaandikwa, kesho kaacha kaandikwa, kesho kutwa kaoa mwanamke mwingine kaandikwa, kesho kutwa kaacha kaandikwa. Kwa hiyo maisha yao yanakuwa ya pale, si ya kwa ajili ya dini.
Hivi ni umaarufu ukiachika ukiachika ukiachika.
Yes, kila siku unatajwa wewe. Yani kama vile unavyomuona kachika kachika, kila gazeti linakuandika wewe, social media zinakufuata wewe. Kwa hiyo kuna kitu pale nao unatumbukiza hivi hivi, kachika unatajwa. Kwa hiyo kuna watu wanapenda vile vitu wao kutajwa tajwa sana, wanapenda ule umaarufu. Hawajui kwamba ni tatizo, anakwenda kumkosea Mungu wake makosa makubwa sana. Kwa hiyo hawaoani kwa sababu ya kufuata dini, wanaoa tu kwa sababu ya umaarufu waliokuwa nao, ili kuendeleza umaarufu wao.
Huwa inakuchukiza kiasi gani unapoona unamwambia mtu aache haya haya haya, bado anaendelea, lakini ukiangalia ni kwamba huyu amelelewa katika misingi ya Kiislamu.
Unajua kila mtu ana kasoro zake na madhambi yake, hakuna mwanadamu asiyekuwa na madhambi. Na ndio maana hata pepo kuna daraja ya juu kabisa inaitwa Firdaus. Wataingia maswahaba, wataingia mtume ambao hawatahesabiwa katika dhambi zao. Lakini kuna pepo ambayo tutakuwa tuna madhambi na tuna mema. Yale mema yetu na madhambi yatapimwa. Yakionekana madhambi yako makubwa utaenda motoni, yakionekana mema yako makubwa utaenda peponi. Dhambi hii hakuna mtu anaweza kuiepuka. Mungu anasema ila la mama, isipokuwa makosa madogo madogo. Lakini sasa kila mtu anafanya dhambi, lakini wao wamekithiri katika dhambi yenyewe. Yani wao ile dhambi ile wamekithiri katika kuiwa. Tena wao dhambi yao wanafanya mpaka dunia kwamba inawaona watoto wadogo wanawarithisha, wanafanya hivi. Sasa wanabeba jukumu kubwa zito sana. Wasione vile wanavyofanya, kuna vitoto vinafata, vinaiga, vinafanyaje. Kwa hiyo wewe ulianzisha dhambi itaendelea kukutafuna ile mpaka unaingia kaburini.
Dhambi kubwa ni ipi kati ya ukifanya dhambi mtu hajakuona, lakini pia na ile ambayo unafanya dhambi watu wanakuona, watu wana adabu?
Dhambi kubwa sana ni kuonekana, ni dhambi kubwa sana, ni dhambi mbaya sana. Kwa sababu ile dhambi inaonyesha kwamba we huogopi chochote. Yani humuogopi Mungu wala viumbe wenzio huwaonei haya wala aibu. Ndio maana nikakwambia anayefanya dhambi huku amejificha kwa kuwaogopa watu, ipo siku akili itajua mimi naogopa watu wakati Mungu ananiona, basi ataamua kumuogopa Mungu. Lakini anayefanya dhambi hadharani mbele ya watu, hakuna tena cha kumnasihi chochote, kwa sababu kashaona watu wote mafala, hakuna mtu anayeniambia kitu, kwa hiyo mimi naendelea kufanya dhambi yangu. Ni kitu kibaya sana kwenye maisha.
Sasa.